Ahoua ni kiroboto kilichochangamka.
Aua.
Ni kiroboto kilichochangamka.
Uwezo wake lakini mkubwa sana kiroboto.
Sikiliza nakwambiaje? Ahoua ni kiroboto kilicho.
Changamka.
Utofauti wa Ahoua na kiroboto, Ahoua anajionyesha kwa watu.
Ah, kumbe.
Ila Ahoua mimi binafsi, umenielewa? Ukiniambia Ahoua huyu hapa ni mchezaji, namkataa asubuhi na mapema kabla jogoo hajawika.
Kwa watu MVP asingepewa.
MVP ya nani? Nakuuliza wewe, kwenye ligi gani?
Hii. Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, hatimaye pila biriani, pila minyamanyama limeonekana. Nipo na Uchebe Yanga, vipi kaka kwema?
Hapo hebu ondoa kwanza hicho kipengele chako. Pila nyama, pila nyama. Unazungumzia la jana la leo?
La leo la Simba limeisha.
Ah, tutoka huko. Yaani kama umeshasikiaga kwamba mjukuu wangu naona mauzauza, mauzauza yenyewe ndo haya.
Kivipi hiyo Uchebe?
Wewe hujaona mauzauza.
Mimi nimeona pila biriani.
Hadi refa anachanganyikiwa. Anatoa hadi kadi nyekundu ambapo haistahili. Hili ndio mauzauza. Yaani Simba analoga hadi marefa ni dada deki.
Kwani Simba wanaroga?
Hivi hivi unafikiri wangepita? Wewe unaona kuna goli gani wamepata la halali? Kuanzia kule mpaka hapa.
Si ile penalty.
Penalty ya mchongo ile. Refa mwenyewe kachukua kibunda kaweka hapa. Kaambia hapa acha nichukue changu mapema.
Ina maana kuna ubebaji fulani wa marefa katumika hapa.
Oa tuambie kafu kwa staili hii. Kama hadi kafu mnatuletea marefu wa namna hii, hatuwezi kufika mbali. Tanzania hatuwezi kuwa kimpira.
Sasa refa mbona upofea kabisa?
Fair kivipi ile kadi nyekundu umeiona? Nini kimetokea?
Kacheza vibaya.
Nani kadi nyekundu ilikuwa nani pale? Hadi wanamwambia wenzio, oya hapo umezingua. Umechomesha. Baada nani Verafi unaenda kumpa mchezaji mwingine ambaye hastahili. Refa alikuwa yupo mchezoni hapo.
Alikuwa yupo mchezo.
Ah, refa alikuwa yupo mchezoni hapo. Penalty yenyewe ya mchongo.
Penalty ya mchongo kivipi Uchebe?
Mazingira tumeyaona. Kwani nani Abraham Morris ameguswa?
Aliguswa.
Hajaguswa. We vipi? Tukio tunalo, tunaishi nalo. Of course mimi niseme Tanzania tulipeleka timu nne.
Timu nne ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Ambaye amepita kimazongwe ni huyu Simba.
Simba kabisa kimazongo tena.
Mazongwe.
Sio uwezo wake.
Yanga amepita na goli 5. Singida kapita na goli ngapi? 3. Azam kapita na goli ngapi?
Twende.
Azam kapita na goli 4 sio?
4. Okay.
Haya yeye. Haya unasemaga mwakilishi. Namba 5 bora.
2.
2. Hapa ametoaje? Benjamin Mkapa. Nyumbani unatoa sare. Wewe sikiliza, Azam hajaruhusu goli. Azam hajaruhusu goli. Singida karuhusu goli moja, lakini kapiga mtu goli 2.
Si kwa timu nayo.
Yeye ngoja kwanza, yeye hii timu haki ya Mungu tena nawaambieni. Hii Gaborone ijichanganye siku hati iwekwe kundi nani mtoano acheze yani kwenye huku hiyo championship au nani Confederation, apangwe hata na Ken Gold amwache.
Amwache.
Tena anamwasha nyingi.
Uwezo wake ni mkubwa sana, umeona?
Nani?
Uwezo wa Gaborone.
Ndugu yangu. Mpaka nikajiuliza Gaborone kwa mfano kuna mchezaji yeye na goli anapiga mnazi. Yeye Simba hamna timu.
Na goli. Simba mna timu.
Simba hamna.
Timu.
Hii ndio ukisikia mjukuu wangu najisikia mauzauza, ndo mauzauza yenyewe. Hii ndio mauzauza.
Sasa nafikiri
Hii ndio mechi ya mauzauza.
Gaborone wamefeli sehemu gani? Maana tumeona nafasi nyingi pale wamekuwa wakiwekewa kwenye kule mbele kwenye upande wa kumalizia tumeona wamefeli mara nyingi sana. Wamefeli sehemu gani?
Ni sehemu ya ushambuliaji kwa sababu wanatengeneza nafasi nyingi wanashindwa kuzitumia. Leo hii Gaborone angekuwa anatengeneza zile nafasi, ana convert kuwa magoli. Leo Simba tungekuwa tunahesabu ametolewa kwa goli 5, 7. Umenielewa? Ndio timu ambayo ingetia aibu. Kama kipindi kile ambapo ilikuwa inalambwa goli 7, 5 na AS Vita sijui na nani. Leo ndio ilikuwa inajirudia. Ila kwa kuwa refa amekunja chake.
Kwani refa akachangia nini kwenye mchezo wa leo?
Wewe sikiliza bwana, wewe umeona mchezo.
Mchezo ulitumika vizuri, wamepewa penalti Simba kwa penalti.
Sikiliza, ngoja, penalty ametoa mchongo moja. Penalty ya mchongo sio ya halali. Kadi nyekundu ile pale kwanza ikawa tayari imeshaondoa mchezoni. Unajua mchezaji ukiwa unalalamika sana, unatoka mchezoni. Kisaikolojia wanasema.
Sawa.
Umenielewa? Na kitaalamu kisoka. Kwa hiyo yule refa alikuwa anatoa mchezoni Gaborone. Ndio maana dakika Dakika zile zile wametoka kuotolewa mchezoni, Simba anapata penalty. Simba. Kwa hiyo hii game ilikuwa yaani katika vitu ambavyo mimi hata juzi nilizungumza, hata jana pia nilizungumza kwamba kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuwe bize.
Ndio.
Mataifa au wachezaji wakubwa waliochukua Ballon d'Or hawawezi kuangalia game ya Simba hata siku moja hivi.
Hawezi.
Never.
Kwa nini?
Never. Yaani mwenyewe nimejilaumu. Kwa nini singeweka nani ya Azam? Niangalie game ya Azam. Ibenge ni mkocha mzuri ambaye anaonyesha uwezo mkubwa. Kwa nini nimepoteza muda wangu kumwangalia Simba?
Kwa unataka kuniambia kwamba mechi ya leo hatari, yani bila refa kutumika wasinge nini? Singetoboa.
Simba asingetoboa. Leo Simba alikuwa anatoka. Anaaga mashindano tena raundi ya kwanza.
Leo bila refa.
Umenielewa? Ndio aelewe kwamba tunapoanziaga raundi ya kwanza kuna ugumu wake, kuna vidume.
Kumbe.
Sasa leo anapangiwa na timu ambayo inajihusisha na biashara ya mchicha. Inawasumbua. Gaborone nenda kule. Umenielewa?
Sasa kwa timu
Ni timu ambayo ni timu inayojihusisha na biashara ya mchicha.
wanakuambia ni timu kubwa usifananishe na Wiliete.
Sikiliza, Wiliete mabosi wote matajiri unawaona Angola wamewekeza hela Wiliete Benguela.
Wiliete. Ndio.
Umenielewa? Ukienda Gaborone umoja wa wauza mchicha ndio amewekeza wapi?
Pamoja na mchicha.
Gaborone United. Sinaitwa hivyo Gaborone United.
Gaborone United.
Umenielewa? Umoja wa wauza mchicha wapi? Botswana. Unamdanganya nani sasa? Umoja wa wauza
Chicha.
ndio amewekeza pale Gaborone. Sasa hapo kuna mpira.
Hamna mpira.
Wewe umeona mwenyewe mazongwe tu. Wewe ukipasha ukicheza Ndondo Cup inavyotakiwa hapa Tanzania, Gaborone unachukua namba.
Acha bwana.
Haki ya Mungu tena. Haki ya Mungu tena naambieni. Haya Simba ndio hivyo sasa. Mimi nawaambieni bora tungeleta Ndondo Cup. Au ile nini? Madogo eti shule ya msingi ile wanaita Umiseta, kuna Umiseta na Umishumita. Umishumita ni sehemu gani? Shule ya msingi, sekondari? Yaani afadhali Umishumita sekondari. Bora ya Umishumita kuliko game aliyocheza Simba.
Hivi umeona utofauti baada ya kuondoka Fadlu na kuja Hemed Morocco?
Na nimeona mkubwa tu.
Utofauti wake upo wapi?
Hemed Morocco tuliwaambia sio kocha. Umeelewa? Waliokuwa na mbeba Hemed Morocco. Umeelewa? Ni huyu golikipa Yakuba Suleiman, wakina Dickson Job, kina Baka, umeelewa? Akina nani? Mohamed Hussein ndio waliokuwa na mbeba Hemed Morocco.
Lakini sio kocha.
Sio kocha.
Hafai kwa Simba.
Ametusaidia nini kocha yule? Ngoja nikuulize.
Uchebe, tukiangalia katika ushindi ambao umeupata Simba, tumeona MVP, wanamuita MVP, kaendelea kutimiza kile alichopewa kwamba yeye ni MVP, kaendelea kuonesha MVP wake.
Ndio kwa mara ya kwanza ambapo nimeshuhudia. Kwa mfano umemwona huyu mdogo wangu huyu hapa. Huyu dogo ni mshabiki wa Simba. Umenielewa? Anacheza mpira vizuri. Tena mtaani kwetu hapa ndo ni mtu ambaye anaongoza. Leo ninakwambia hivi, huyu Joseph huyu hapa nikimweka kati pale acheze namba 10. Umenielewa? MVP nani yule Jinchaz ya ua watamkataa na Simba. Nikimweka huyu dogo. Umenielewa? Huyu dogo Joseph. Umesikia mdogo wangu?
Naam.
Pasha, namba ya ua unayo.
Yaani anacheza hauna.
Pasha, namba ya ua unayo.
Sahihi.
Dogo, kiwango chako unakijua. Yaani wewe unajua kuliko Ahoua.
Sahihi.
Umenielewa? Mimi wana kuangaliaga unavyocheza.
Sahihi.
Au hamna kitu.
Brother, Ahoua ni kiroboto kilichochangamka.
Au
Ni kiroboto kilichochangamka.
uwezo wake lakini mkubwa sana kiroboto.
Sikiliza, nakwambiaje? Ahoua ni kiroboto kilicho.
Changamka.
Utofauti wa Ahoua na kiroboto, Ahoua anajionyesha kwa watu.
Ah, kumbe.
Ila Ahoua mimi binafsi, umenielewa? Ukiniambia Ahoua huyu hapa ni mchezaji, namkataa asubuhi na mapema kabla jogoo hajawika.
Kwa watu wa MVP asingepewa.
MVP ya nani? Nakuuliza wewe, kwenye ligi gani?
Hii.
Ngoja kwanza. Hivi unajua maana ya MVP?
Najua.
Unajua? Na tunavyozungumza namba 10, majukumu yake unayajua?
Najua.
Umenielewa? Sasa leo hii mlevi gani atakayemwambia Ahoua ni mchezaji ni MVP? Mlevi gani? Hata TFF pale tupeleke pombe unazozijua wewe.
Tuambie wapige pombe walewe, wachague MVP, hawezi kumpa Ahoua.
Kwa kuwa
Kiroboto kilichochangamka.
uwezo mdogo.
Poor performance. Kwa mfano ile goli la anatakiwa kuconceive goli la pili afunge. Mukwala amemtengea good pass. Umeelewa? Kamnyima assist Mukwala. Anaanza kutetemeka. Unatetemeka nini? Namba 10. Wewe ni kutengeneza, yani namba 10 ni creativity nani player.
Ndio.
Kutengeneza chance, assist, kufunga.
Ndio.
Kusaidia timu yako. Your poor performance like that.
Oh.
Unasemaje MVP?
Kwa
Nani anakudanganya kwamba Jean Charles Ahoua anakuwa MVP?
MVP tumwachie Pacome Zouzoua.
Wa wewe. Yaani unaposema wachezaji kwamba kuna wachezaji, kuna Pacome pia. Umeelewa? Kuna wachezaji wa mpira na kuna Pacome. Yaani yule mwamba achana naye.
Ni mtu na nusu.
Mimi ninavyokuambia Jean Charles Ahoua ni kiroboto, na maanisha kweli kweli. Sometime wanasema labda ule weusi wake. Umenielewa? Labda makocha wanachanganyikiwa, wanasemaga nini? Wanasema Cheusi Mangala. Sio? Kuna lugha wanatumia Cheusi Mangala. Labda inawachanganya makocha wa Simba.
Inawachanganya.
Inawachanganya.
Lakini Uchebe, huyo MVP uliomzungumzia ukiachana na Ahoua, huyo Pacome Zouzoua jana tumuona amefanya maajabu makubwa na yeye. Akaeka chuma pale, lakini licha kuweka chuma watu bado waendelea kulalamika kwamba Yanga hii sio Yanga tunayojua ile. Gusa achia twende kwao. Hamna kitu licha ya kushinda. Shida ni nini?
Kwanza ungetema chini mate, afu ndio timu pekee ambayo mpaka sasa hivi imecheza mechi 6 haijaruhusu, imeruhusu goli moja ambalo la kujifunga. Michezo 6 imeruhusu goli moja la kufanyaje? La kujifunga.